Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, hapa kama unavyoona niko Mbeya na hapa ni shambani. Naona shamba la maharage, lakini upande mwingine huku ni migomba. Sijui kama kameramani wetu anaweza kaonyesha onyesha huko kidogo. Yes, ni migomba huko kwingine kama unavyoona. Basi ndio mandhari ya Mbeya namna ilivyo. Lakini hilo silo nalotaka kuliongea. Kwanza nalotaka kuliongea ni kuwa imefika mahali sasa Ibrahim Traore anafanya biashara na mataifa ambayo alikuwa wamemkataza asifanye nayo biashara, kwa sababu kama unavyojua kuwa hawa Wafaransa kwa namna ambavyo walivyokuwa, kwa sababu hii Burkina Faso au tuseme haya mataifa 14 ya hiyo West Africa, mataifa haya yote 14 ukumbuke yalikuwa ni makoloni ya Mfaransa, na huyu Mfaransa ndio amekuwa akiyaendesha namna hiyo. Sasa kuondoka kwa hawa jamaa watatu au hawa miamba watatu, ambapo tunamwongelea Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, kuondoka kwao kwanza imekuwa ni pigo kwenye umoja wa kiuchumi wa ECOWAS. Imekuwa pigo kubwa ambalo pigo hili ni namna gani wataweza kuliweka mambo yakae sawa, basi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo imekuwa namna hiyo. Lakini sasa kama mnavyojua kuwa maamuzi yote ya haya mataifa katika hizi nchi yalikuwa yanaamuliwa katika jiji la Ufaransa, yalikuwa yanaamuliwa na serikali ya Ufaransa ya Emmanuel Macron, ambapo sasa kila wanachotaka kukifanya ilikuwa ni lazima kipitishwe na serikali ya Ufaransa. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo, kwa sababu haya mataifa ni mataifa ambayo yamekuwa yakisumbuliwa na makundi ya kigaidi, na haya makundi ya kigaidi ambayo hasa hasa ni Islamic State, kwa sababu Islamic State mwanzo kabisa ile Islamic State ya Bwana Zarqawi ile ndio ilikuwa inapigana haswa na Wamarekani. Lakini unashangaa hii Islamic State hii baada ya kuja kuwa mikononi mwa kiongozi anayeitwa Al-Baghdadi, Kuwait Al-Baghdadi, unakuja kushangaa hii imeanza kupigana na kuleta vurugu hapo upande wa nini, upande wa Waarabu au Mashariki ya Kati. Sasa unashangaa inawezekana vipi Waarabu wakapigana na Waarabu wenzao? Ni kwa sababu haya makundi, unajua Marekani ukumbuke, hanaga adui wa kudumu, hana rafiki wa kudumu, na Marekani anaweza kamsapoti mtu yeyote, mtu yeyote, kumbuka nachokuambia, mtu yeyote ambaye huyu mtu anaweza akaamua kufanya yale anayotaka kuyafanya, au mtu yeyote ambaye ataweza kusababisha maslahi ya Marekani yasiweze, yaweze kulindwa, au kama ni kwa vurugu, kama ni kwa nini. Kwa hiyo iko namna hii. Kwa hii ni tofauti sasa. Ndio maana unaona Baghdad al-Kuwait huyu katika ukiangalia katika asili yake ya jina, lakini asili yake pia ya mambo haya ya uraia wake, anaonekana Mwarabu, lakini huyu sio Mwarabu. Huyu Baghdad al-Kuwait, huyu alikuwa ni Mwisraeli na jina lake kabisa anaitwa Shimon Peres, na wazazi wake ni Wayahudi. Kwa ni mambo ambayo huwa wanayainjinia, na hii yote ni kwa sababu mahali popote ambapo Urusi amepeleka jeshi, ambapo Urusi ametaka kuwaambia watu waweze kujitegemea, watu waweze kujiangalia wao wenyewe, basi Marekani ametangaza vita dhidi ya huyo nini, huyo Urusi. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa haya ndio mambo ambayo sasa yako namna hiyo. Sasa haya makundi ndio makundi ambayo yamekuwa yakisumbua maeneo mbalimbali, kwa sababu ndio makundi ambayo yamekuwa yakisumbua Iraq, yamekuwa yakisumbua Iran, yamekuwa yakisumbua Syria. Ni makundi ambayo sasa ndio maana unaona hawa jamaa haya makundi haya yalitaka kumng'oa Bashar al-Assad, ndio ikabidi sasa Vladimir Putin afanye nini? Aingilie kati. Na sasa hivi unaona kama Syria pale pamekuwa ni mahali jikoni pa kupika makundi ya kinyang'au, ambayo makundi haya ndio yanayosababisha amani ya dunia inakosekana. Hata juzi mmesikia pale Urusi baada ya vifo vya watu wengi ambavyo vimetokea pale, basi ujue moja kwa moja ni kuwa ni makundi haya na ISIS walikiri kuwa wameshiriki. Sasa nimezunguka mbali, nirudi kwenye pointi ambayo nataka kuiongelea. Pointi ninayotaka kuiongelea ni hii hapa, kuwa mojawapo ya mambo ambayo nimekuwa nikikuambia, naomba nikukumbushe wakati naelekea kwenye hiyo point. Mojawapo ya mambo ambayo nimekuwa nikikuambia ni kuwa, angalia, taifa la Ufaransa hawana mgodi hata mmoja wa dhahabu, lakini wana shehena ya dhahabu zaidi ya tani 2000 za dhahabu. Jiulize wanazitoa wapi hizi dhahabu? Haya, rudi Afrika, taifa la Mali Wana migodi mikubwa ya dhahabu 860. Kumbuka Mali na historia, hata Mansa Musa, kumbuka huyu alikuwa ni mtawala kutokea hapo kwenye taifa la Mali, lakini hili taifa la Mali wao hawana hiyo nini hiyo dhahabu hawana, yani hata ukiwauliza mna tani ngapi za dhahabu hawawezi wakakwambia. Wanaweza labda kwa sasa hivi wakati wa Assimi Goita amekuja, kwa sababu ni mipango mikakati ambayo hawa miamba wamekuwa wakiiweka pia kuwa lazima tuweze kuchakata dhahabu huku huku ndani ya taifa la Mali, lakini pia na hapo Burkina Faso kwa bwana Ibrahim Traore. Ndio maana alikataza mchanga kusafirisha, akasema mitambo ijengewe pale pale, mambo kama yale yale ya ndugu yetu Comrade John Joseph Magufuli, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amina, kwa sababu na alisema tujenge smelter hapa hapa Bongo na sio kwenda kuchakatia nje, watu wanabeba na kuondoka navyo. Kwa the same iko namna hiyo. Sasa kumbuka, Mali wana migodi 860 ya dhahabu, hawana hata tani 10 hazifiki za dhahabu kwenye nini zao, hazina zao. Lakini Ufaransa hawana mgodi hata mmoja wa dhahabu, lakini kule Ufaransa ndio wana tani nyingi za nini za dhahabu. Lakini bado serikali ya Ufaransa imetuma jeshi ndani ya Mali kupambana na makundi ya wahuni, eti naisaidia serikali ya Mali. Ndo haya mambo Assimi Goita akasema hapana, inabidi tupambane wenyewe. Sasa ndugu zangu, ni kama mnavyojua hawa watu watatu wameungana na mwamba mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin. Na Vladimir Putin ni mtu ambaye anawanyoosha magaidi vibaya mno, na popote anapoingia kama kuna ugaidi, maana yule ndo anapigana kweli na magaidi. Achana na watu wa nje hawa wanaremba remba, ili hali wao ndo wanayafadhili. Kwa hiyo sasa Ibrahim Traore alichokifanya, amenunua drones kutoka Uturuki, drones hizi kwa ajili ya kukabiliana na magaidi pale, kwa ajili ya ile tunaita region instability, yani kwa ajili ya usalama wa huo ukanda huo wa Sahel, kwa ajili ya kukabiliana na hao magaidi. Na juzi juzi hapa mliona, lakini haya utasikia watu wa nje au mataifa haya ya magharibi wanachokiongea, wanakuambia kuwa anaua raia. Yani Ibrahim Traore anachokifanya hivyo, akienda kuua hawa magaidi ambao ndo wanaisumbua au wanasumbua umoja wa Sahel, watu wa magharibi wanasema anaua binadamu. Kwa hiyo sasa hivi wako huru kufanya biashara na Urusi, kufanya biashara na China, kufanya biashara na Iran, kufanya biashara na Venezuela, kufanya biashara na Uturuki. Ndio maana Ibrahim Traore ameagiza hizo drones kwa ajili ya kukabiliana na hawa sasa manyang'au. Na drones hizi unaambiwa zina uwezo wa kwenda kilomita mpaka 10,000. Hiyo ni iko namna hiyo, lakini pia ana mpango tena mwingine kwa ajili ya kuagiza makombora kutokea Irani pale, maana anataka wahakikishe hiyo Sahel state, yani haya mataifa matatu Burkina Faso, Mali na Niger, yani kuwe na amani, kusiwe na mambo hayo ya ugaidi, kusiwe na mambo haya ya ujambazi, kusiwe na mambo haya ya unyang'au, kwa sababu hapo ndipo panapoanzishwa tena biashara za utumwa, biashara za binadamu. Kwa matokeo yake yanakuwa ni hayo. Kwa ndugu zanguni, hiyo ndio habari ambayo nimekuja kuwaambia, kwa sababu zamani wasingeweza kufanya hivyo, lazima wangetaka maamuzi ni lazima yatoke Ufaransa, lazima Mfaransa aamue, Mfaransa aseme sasa ndio au iko hivi. Nimekuwa nikiwaambia hapa, hiyo Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, sorry, hiyo Afrika Magharibi yote hayo mataifa 14 hawana Central Bank. Central Bank iko Ufaransa, na wakitaka maamuzi wanaamua maamuzi haya lazima yapigwe muhuri kule Ufaransa, bila hivyo maamuzi hayawezi. Wakisema tunajenga barabara lazima Mfaransa aamue. Kwa hiyo hapa sasa ndio kuna kujitambua kwa hawa jamaa. Ndio nikawa nakuambia kuwa nashangaa huyu bwana Brice Nguema wa Gaboni. Gaboni anakuja anaanza kusema kuwa tunataka Ibrahim Traore aweze kurudi huku ECOWAS, arudi haraka ECOWAS. Sasa anarudi ECOWAS kufanya nini? Kwa sababu ECOWAS ni wahuni wale. ECOWAS ni umoja ambao ni umoja wa unaomfeva Mfaransa, unaolinda maslahi ya Mfaransa. Mtakumbuka hata wakati Niger imepinduliwa, Abraham Tchiani amempindua Mohamed Bazoum pale Niger. Mtakumbuka vizuri sana Mfaransa aliwaomba ECOWAS Wamsaidie kumrudisha kwa sababu eti Mohamed Bazoum alikuwa amechaguliwa kidemokrasia. Which democracy are you talking about? Wakati wananchi wanakufa njaa, hakuna usalama, wananchi hawana maji, hawana chakula. Lakini kwa mara ya kwanza sasa mliona Ibrahim Traore baada ya miaka 30 kupita baada ya Thomas Isidore Noel Sankara kuuawa, ndio juzi hapa wameweza kuzalisha ngano, wameweza kuzalisha chakula chao wenyewe, kama vile ambavyo Vladimir Putin aliwaambia kuwa viongozi wa Afrika mnatakiwa mzalishe chakula chenu wenyewe, kwa sababu ukiwa na chakula mtu hawezi akakunyanyasa, ni ngumu mtu kukunyanyasa. Kwa ndio mambo ambayo sasa yanayoendelea. Lakini Senegal, mnakumbuka wakati Urusi yuko kwenye vita kule na Ukraine, Senegal kiongozi wake, maana wameingia wa vijana ambao na wao watu wasomi sana, ni wanafiki tu na wao, huyu Faye na huyu mwenzake Sonko, hatuwasomi, yani ndio tatizo la demokrasia. Lakini kabla ya hawa vijana alikuwepo pale mzee anaitwa Macky Sall. Macky Sall alikuwa ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Ametoka hapa kwenda kumuomba Urusi chakula, sio kwenda kumuomba miundombinu, sio kwenda kumuomba tufanye biashara, sio kwenda kumuomba yani tuwezeshwe tupate dhana za kilimo. Ameenda kuomba chakula Urusi. Ndio akili ya Waafrika. Sasa hii hawa vijana wanafanya vizuri sana sana katika mataifa yao, lakini Ibrahim Traore ameagiza hizo drones kutokea Uturuki, na basi pale patakuwa na amani, amani kama mbinguni na sio kwingine, maana kwingine huko amani hakuna. Kwa hiyo ndio maana yake. Ninawashukuru wanaukuu wa Mwafrika, asanteni sana. Kama nilivyowaambia, niko shambani hapa, ni maharage kule, magimbi ndani, lakini huku migomba kama kameramani wetu anavyotuonyesha. Nenda mpaka kule, nenda tena kameramani wetu, hapo kuna mti mkubwa wa mparachichi, sijui kama ndugu zetu wanaweza wakauona. Kwa hiyo hii ndio Afrika, ndio raha yenyewe ya Afrika. Lakini kule chini kuna mto unapita, unaitwa mto Kiwira, unapita kule. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa tuna mboga za nini za maharage na magimbi na tuna ndizi. Kwa hiyo tunaweza kula. Hivi ndio vitu vya asili bwana, asili Afrika kwetu, Afrika kwetu kuzuri bwana. Karibuni sana, asanteni sana.